Yote sababu ya nimkosee kwa nini?
Yeah.
Nimwache sababu gani? Rafiki yangu alikubali kuacha yote sababu ya nimwache sababu gani? Itaanzaje ni msahau?
Yeah, kabla hatujaanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, alafu tuweze kuendelea.
Bwana, lakini yeye hawezi kunisahau.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, unaweza, unatupenda. Tunakushukuru kwa muda huu Mfalme, asante kwa nafasi ambayo umetupa sasa. Bwana, tunapoenda kuanza kipindi chetu, tunaomba ukapate kuwafikia watu na ukapate kuwasaidia watu ambao wanapita katika shida, wanaopita katika majaribu, wanaopita katika mateso, wanaosumbuliwa katika relationship, ambao wajui nini cha kufanya, ambao wamestaki sehemu moja au nyingine. Bwana, tunaomba ukapate kuwa rafiki wa kweli Bwana. Bwana, tunasema asante kwa sababu uliacha vyote kwa sababu yetu. Bwana, tunaomba ukapate kutuongoza tunaposema, ukapate kutugusa na uguse watu ambao wanatusikiliza. Katika jina lako Mungu tunaomba na kushukuru, amen.
Hawezi kunisahau.
Amen. Mungu hawezi kutusahau. Sasa ndugu zanguni, karibuni tena katika Elwyn's TalkShow. Leo ni siku nyingine ambayo tunakuja kwenu tukisema hakika Mungu anatupenda sote na Mungu anakupenda wewe zaidi, ndio maana ametuweka ili tuweze kusema na wewe, na tunasema tu katika part ya sehemu fulani, lakini Mungu ambaye anaweza atakupa uwezo wa wewe kuongeza zaidi ya yale ambayo tunayosema kwako. Kwa hiyo ninaamini hivyo. Moja kwa moja leo tuende tena kwenye swali ambalo tumeletewa, na nikishukuru wote ambao wanatufuatilia, wewe ambao umetusikiliza mwanzo mwisho, wewe ambaye umetuma kwa marafiki, wewe ambaye umeandika comment yako kututia moyo inbox, outbox, wewe ambaye pia umeuliza na maswali ya, tunawashukuruni wote, tunawashukuruni wote. Nia hapa ni ili mmoja afanikiwe na mmoja aweze kupona, kwa sababu hatujui yule ambaye atapona katika relationship ya kwake, baadaye wakaendelea na wakapata vizazi. Vile vizazi vinaweza vikawa ni rutuba au ni nyenzo muhimili mpana sana na mkubwa sana katika taifa na hasa katika jamii inayozunguka, mostly katika taifa, kwa sababu wanaoongoza taifa ni wale wale waliozaliwa katika njia ya mahusiano. Kwa hiyo tunaamini kwamba mmoja akipokea basi jina la Mungu linatukuzwa. Kuna maswali ambayo yamekuja hapa ya mimi ni Elisha Swai pamoja na
Winnie Swai,
sote tukiwakaribisha.
karibuni.
Yep. Sasa ndugu zangu, naomba niende moja kwa moja kwenye swali bila kupoteza muda, na ninatumaini kwamba tutafikia lile lengo ambalo limekubalika. Amen, limekubalika. Okay, swali linakuja hivi, anasema habari Win, nina umri wa 34, nina mchumba wangu mzuri sana, ana miaka 30 na tunategemea mtoto miezi michache ijayo. Kipindi cha nyuma tumekuwa tukifanya mapenzi sana during the week, ila sasa hivi inaniwia vigumu kuwa kwenye mood ya mapenzi. Ninakuwa na stress sana kazini hadi inasababisha nakosa hamu ya mapenzi kabisa. Je, hii ni normal? Karibu. Alafu uzuri kwamba ameandika habari Win. So ili karibu Janeke time hapa. Endelea.
Wow, je, hii ni normal? Kwanza kabisa linalonijia moyoni ni kwamba tunahitaji kukumbuka na tunahitaji kulelea, kurudisha culture ya kufanya mapenzi wakati yani after, yani ukishaolewa.
Ukishaoa, mshakuwa kwenye ndoa.
Ukishaoa au ukishaolewa, inabidi turudishe hiyo culture. It's not normal kufanya mapenzi out of marriage, before marriage. Kwa hapo yani nadhani ulimwengu wa sasa hivi ni kama kitu, of course miaka inaenda, miaka inaenda, tunaona kama ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida, lakini sio haimpendezi Mungu kama tunakaa yani kama yani tu wa kweli haimpendezi Mungu, kwa sababu Mungu anasema kwamba miili yetu ni hekalu la Bwana, unaona eh? Kwa hiyo tunahitaji kurudisha utamaduni au Ukristo utakatifu huo utakavyoiweka kwamba ufanyaji wa mapenzi unatakiwa uwe after marriage and not before marriage. Kwa hiyo naomba niweke hiyo sawa.
Kwa upande niseme kwamba kwanza kabisa kama ulivyosema ni sawa. Ndoa inatakiwa, Biblia inakwambia ndoa inaheshimiwa na watu wote. Sasa ndoa before, yani ndoa, kwa nini ndoa? Ndoa ni inaitwa ndoa kwa sababu ya lile tendo la ndoa, unaona. Sasa lile tendo la ndoa before ndoa yenyewe inakuwa haijaheshimiwa na watu wote. Biblia inakwambia ndoa inaheshimiwa na watu wote, haimaanishi the outsiders, inamaanisha nyie ambao mpo kwenye ndoa, nyie ambao mna plani au mna nia ya kuingia kwenye ndoa, lazima pia mfikirie kuiheshimu ndoa kabla mjaingia kwenye ndoa. Sasa hiyo ni nyongeza ya ili swali ambalo umetuuliza. Lakini swali sasa nilitengeneze swali katika maeneo ya kwamba mlioana, alafu mnategemea mtoto, alafu ghafla wewe moody ya mapenzi imeondoka, alafu unaona kwamba labda ni kwa sababu ya stress za kazi na vitu vingine ambavyo vimekusibu labda, alafu unafikiria ni normal. Kwa mtazamo wangu mimi naweza nikasema inaweza ikawa ni normal ama inaweza ikawa si normal, kwa sababu hapo umesema mnategemea mtoto. Ninaamini kabisa, mimi hapa ninaamini kabisa walipo wawili katika ule mfumo wa wawili kuna vitu ambavyo vina match. Nikisema vina match namaanisha kwamba mnapokuwa wawili na mnaishi pamoja, lazima kuna karakta fulani fulani zinaingia kutoka kwa huyu kwenda kwa huyu na huyu kwenda kwa huyu. Hivyo hivyo hata katika hormones zinaingia kwa huyu zinaenda kwa huyu na zinatoka, mnabadilishana hormone. Na kwa sababu hiyo mwenzako umeona ni mjamzito. Kwa hiyo katika mindset, kwa sababu tunakumbuka kwamba the feelings starts from your mind. Kwa hiyo the mindset ya kwako imeanza kuwa either na mtazamo ziada wa kwamba kuna mtoto anakuja njiani, labda na lazima nifanye ABC, lazima nikimbizane na kazi. Alafu inapokuja kwenye kazi, labda unajikuta una too much work ahead of you, then unakuwa labda stressed. Ndio maana hapo umesema unakuwa stress na kazi. Kwa hiyo ukiangalia plan nyingi ambazo unazo, ambazo either zinajumuisha kazi, ile shauku ya mapenzi nayo inakatika kwa msimu. Sasa kwa sababu inaonyesha kwamba sio kwamba umekaa hiyo shauku ya kufanya mapenzi imekaa muda mrefu au imekaa mwaka au imekaa miezi kadhaa, lakini ni lazima wewe mwenyewe uangalie ku twist your mind, lazima u renew your mindset katika jambo hili, ili usije ukawa either umeondoka katika ile utashi wa upendo na mwenzako ambaye ni mjamzito akaona kwamba he, kwa sababu mimi mjamzito sasa mwenzangu anani push back. Kwa hiyo hapo lazima ujue namna gani, kwa sababu pengine anaweza asijue. Wewe unaona kwamba mbona ile feeling hamna, mbona ile morali, naweza ngasema morali ile ya kufanya mapenzi mbona hamna. Lazima pia uangalie namna gani ambavyo una karibu, unajisogeza karibu kwa mwenzako.
Na pia kwa mke wako pia naye akigundua, kama amegundua au kama naye atapata nafasi ya kusikiliza, naye ajitahidi, kwa sababu mapenzi ni watu wawili, mapenzi si kitu cha mtu mmoja. Kwa hiyo lazima nyie wawili mjuane, juaneni season zenu zikoje. Mfano mwanamke akiwa kwenye season zake za kuosha mwili, kusafisha tumbo la uzazi, ile season mwanaume inamwingia kwenye akili automatically kwamba automatic inaingia kwenye akili kwamba mwenzangu yupo kwenye hii season. Kwa hiyo hata kama ana shauku, hata kama anatamani kufanya tendo, inakuwa ni kawaida kwamba akishajua kwamba mwenzangu yupo kwenye hali fulani, ile hali ni inaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ni play ya akili. Ni akili inakuwa na pause fulani. Sasa na basi, kwa sababu mapenzi hii uhusiano ni kitu ambacho kinakaa pamoja, basi mwenzako huyu dada akijua kwamba anakuona kwamba connection kidogo ina nani, lazima yafanye effort ya kutengeneza, labda kutengeneza mazingira, uvaaji wake, pose zake, akutengeneze mazingira, kwa sababu feeling ni mind. Feeling sio kitu ambacho kinasema kimeondoka, yani kimeondoka, yani kimeondoka. Ni kind of the playing, ina play kwenye akili kwamba unaweza ukairudisha, inarudi pale ambapo imekutana na mazingira fulani. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba mazingira ya kazi nitasoma some verses hizi zikusaidie, Bible verse ili zikusaidie katika mtazamo huu wa hili jambo. Hebu niangalie Wafilipi, niangalie Philippians 4 anasemaje? Wafilipi 4 na mstari wa 6 na wa 7 anasema hivi: Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa nini nimesema hivi? Ni kwa sababu hapa hichi kipengele kinakwambia tunasumbuka kwa vitu fulani ambavyo vinakuwa vinaacha muhimili halisi, kwa sababu naamini kwamba ndoa safi au mahusiano mazuri yatafanya pia hata utendaji wa kwako wa kazi uwe mzuri. Ukipata upendo mzuri, ukipata zile feelings za mapenzi vizuri, hata unapokwenda kazini zile stress za kazi zinaondoka, kwa sababu umekuwa treated well katika mahusiano. Kwa hiyo na kazi na uchapaji kazi wa kwako unaondoka. Kwa hiyo ndio maana usijisumbue na neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kila neno linapokuwepo, sali katika kila neno, omba na kuomba. Kwa hiyo kuna tofauti ya kusali na kuna tofauti ya kuomba. Nisingie huko sana, lakini kuomba pamoja na kushukuru, hivi vitu vipo. Unaona eh? Na kwa nini? Kwa sababu haja zako za lazima zijulikane na Mungu, zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zetu. Amani ndio inapita akili. Nafikiri nia ya Mungu kuja ilikuwa ni kuwekea amani, inapita akili. Hebu tusome Isaiah 41 mstari wa 10, anakuambia do not fear. Anaongelea kuhusiana na fear. Sasa hapa anakuambia tengeneza pointi zako, utarudi ku finalize. 41:10. Je, niende hapa 41 mstari wa 10, anakuambia usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki. Sasa ndugu yangu, kama umeshikwa kwa mkono wa kuume wa haki, hizi kazi unapambana nazo, alafu unaacha kiungo, mimi naita relationship ambayo upo, una huyu mama watoto, let me call wife, una mke ambaye mtoto anategemewa, alafu sasa hivi kuna distraction inakuja in between ili kukuondoa focus. Naomba akili yako irudi kwenye focus ya familia, alafu kazi ije sasa after, kwa sababu ukiacha huyu dada nyumbani ana furaha na uhakika kazi yako itaenda vizuri. Soma Mithali anavyokuambia, mke mwema ni nani awezaye mpata, kwa maana Huyu mke akifanikiwa, akikunenea mazuri, tayari baraka nawe zinakufuata, uchumi wako unakaa vizuri. Kwa hiyo yote haya yanatoka huku kwenye relationship. Kwa hiyo hakikisha hii part ya relationship uiache pembeni. Okay, uiache pembeni. Jua kwamba unatakiwa usiogope. Usiogope kwa sababu yeye Mungu amekushika kwa mkono. Kama amekushika kwa mkono, kwa nini unataka kuisahau familia yako? Na hivi ndio vinaanza taratibu taratibu, unaona sasa unajikuta kwamba umeondoka kwenye hiki kiwango ambacho unatakiwa ukilete kwenye hali ya kupenda, kwenye hali ya kufanya mapenzi. Hiyo na ziada ya hapo, change your diet. Kwa sababu pia diet inaweza pia ikaondoa, kwa sababu sasa hivi mko kwenye hormone tofauti, diet pia zinaweza zikafanya pia na ile hali, kwa sababu unaweza wewe mke mjamzito, mke kuna vyakula ambavyo anavihitaji kuvila kwa sababu yupo katika homoni ile, na wewe bila kujua, na wewe unakimbilia kuvila tu vile vile vyakula ambavyo na yeye anavihitaji. Kwa hiyo homoni zako zinabadilika kwa sababu ya mtu fulani ambaye wewe bado hujatambua kwamba wewe unaona tu ni ulaji wa kawaida, lakini kumbe kuna vitu ambavyo ndio maana sengine unakuta wanawake ambao ni wajawazito wanaweza wakala vitu ambavyo mpaka ukashangaa ukasema inakuwaje. Sasa jitahidi na wewe kujua kwamba hii diet ambayo unayo, je, inakutengenezea vipi? Jaribu kula diet sana sana ambazo zinarutubisha asasa katika eneo hili la mapenzi na kukusaidia wewe kuenda na flow iliyopo katika kwa mke wako. Usimwache mke wako pembeni. Ongea na mke wako, mweleze mke wako, mwambie jinsi unavyofeel, naye aelewe yeye wewe unavyofeel na wewe umuelewe pia. Na hapo pia inaweza, na zaidi ya yote unahitaji pia, kama utahitaji counseling, find counseling itakusaidia ili kurudi back. Please usitegemee, usifocus kwenye kazi alafu ukasahau hichi ambacho kinaitwa family. Usisahau familia. Hebu na ongezea kwenye hapo.
Yeah, labda kuongezea tu hapo ni kwamba mimi ningependa kuwarudisha nyuma. Unajua katika maisha, especially for wanawake sisi hapa huwaga, yani miaka inavyoenda una realize vitu tofauti. Unajua yani kama vitu ambavyo ulikuwa unafanya miaka 20, ni tofauti utakafanya miaka 21. Huwaga tunakuwa haraka. Kwa hiyo inaweza ikawa kama environment ambayo mlikuwa mnafanya mko nao before mjapata mtoto, mlikuwa of course ni wapenzi, mkaa mnafanya mapenzi, mmepata mtoto, inaweza ikawa labda ume realize sasa maisha yako yamebadilika. Kuwa na mtoto sio kitu cha, yani it's not a joke, unaona. Sasa basi kama umefikia mahali ambapo ume realize kwamba maybe maisha ambayo ulikuwa unaishi nyuma sio mazuri na unataka kuchange, unaona, mimi ningekushauri kwamba labda mrudi mreconcile na Mungu, unaona, muombe toba, repentance itakuwa very very important, kwa sababu I know kwamba unapokuwa na akili yako inaenda, yani akili yako ina vitu vingi na mambo mengi, unaona, especially pale ambapo hauko happy with yourself, inabadilisha system yako ya mwili. Kwa hiyo kama hiyo ni sababu kwamba umefika mahali sababu umegundua kwamba maisha ambayo nilikuwa naishi sio mazuri, unaona, nilikuwa natenda dhambi, sasa hivi nina mtoto, sasa hivi mtoto wangu awe hivi na nataka maisha yangu awe hivi na hivi na hivi na hivi, niko na huyu boyfriend whatever. Rudini, go back to God and reconcile. Tafuteni counseling. Mume wangu ameongelea a little bit of counseling. Oh, tafuteni counselor, tafuteni mchungaji, kaeni ili aweze akawasaidia kureconcile hiyo marriage, ili mwanze iwe ni kama a new beginning for you going forward. Unaona, kwa sababu ukiendelea kwenda hivyo, unaona, katika hali ya kuassume kwamba kila kitu ni sawa sawa, you are fighting with your mind, alafu itafika mahali kweli itakuathiri zaidi. Yaani utakuta kwamba ndoa yako labda hauifurahii tena, unaelewa? Yaani hauifurahii, hauenjoy, mapenzi yanakuwa ni shida na nini na nini. Lakini ukijua kwamba kila kitu sasa hivi wewe kwamba umeanza upya, umeomba toba, umetakasika, mko sawa, mmetubu na vitu kama hivyo, then ku move forward hata katika hali ya Ya mapenzi itakuwa iko sawa hata kama uko ni mjamzito. I'm just adding on top of, yani fanya na vile ambavyo mume wangu ameshauri, unaona eh? The other thing ni kwamba ni jaribu pia kuwa na communication na mwenzio, unaona eh? Hasa kama labda kwa mfano labda wewe haujisikii, unaona, siku ya leo, unaona, just communicate it back to him, unaona, mwambie kwamba mimi leo najisikia ovyo, najisikia nimechoka, hata kufanya mapenzi labda siwezi. Sasa mimi naongea sasa now the other side, naongelea ni both sides. Kwa hiyo it's up to you uchukue unachoweza kuchukua, eh, sababu tuna suggest tu hapa. Kwa hiyo ongea na mwenzio, mwambie jinsi ambavyo una feel. Unaona kweli sometimes inakuwa ni nani, yani ni shida kuwa na ile hamu, unaona, especially kama mjamzito, ma hormones kibao, kuna kuchoka, kuna yani ni vitu vingi ambavyo vina go through your system ya mwili wako. Kwa hiyo
Ya, kwa wengine inaweza ikawa, lakini kwa wengine unakuta the hormone inakuwa ni tofauti.
kuna wengine wanakuwa wako active. Yeah, kuna wengine ambao wanakuwa katika siku za ujauzito wanakuwa more active, yani ndo anakuwa na hamu zaidi, au kuna wengine pia unakuwa maybe they yani mwanzoni huku unakuwa kwamba hutaki, alafu mwishoni mwishoni unakuwa na hamu. Kwa hiyo you have to learn your body.
Of course, na ni both even kwa mwanaume na kwa mwanamke pia.
Unaona, so learn, try and learn your body, sorry, try and learn your body, body yako, mwili wako unatakaje, ni wakati gani, ni season gani, na ndivyo ambavyo inavyonani. Jitahidi kuongea na mwenzio, kwa sababu kuta na mwenzio naye ana go through the same thing. Kwa hiyo muone kwamba mtakutana wapi. Alafu pia vitu vingine ambacho mimi naona kinaweza kukusaidia ni kwamba jaribu kuwa unaandika chini, journal. Unaona, kama kwa mfano unaweza ukaandika ba unajiandikia kwamba kwa wiki nataka kufanya mapenzi, I don't know, three times. Kwa andika tu kwenye pick tarehe zako tu hivyo, labda Monday, hapa Wednesday, labda hapa Sunday. Kwa sababu unakuwa ni kama ni mtu wa ku go by your diary, go by your journal, unahakikisha kwamba sababu unakuwa una tick. Ah, leo nimeosha vyombo, tick. Leo nime iron nguo, tick. Leo nimefanya mapenzi, tick. Inakusaidia. Kwa hiyo unakuwa una fanya akili yako yani inakuwa ready. Umenielewa? Kwa hiyo that's another way. Yani jaribu kuandika chini kwamba leo nataka nimkisi mwenzangu. Kwa hiyo just andika chini. It sounds nani kitu ki silly, lakini it does work. Kwa sababu akili yako ikichoka, angalau kwa sababu macho yako anavyosoma vile yanakuwa na yanakusaidia with your mind. Kwa hiyo hizo ndo suggestions za kwangu ambazo ningeweza kukupatia za kukusaidia.
Mithali 3:5-6 nakwambia, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Niwaulize pia, je, mpo kwenye nani? Kuna hiki kiswali, niwape swali la kutoka, okay, Timotheo wa pili 1 mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Je, hii roho ya woga inatoka wapi? Kwa sababu naamini kwamba inaweza katokea, naamini kwamba katika mahusiano ndo hapo hii ambayo mpo, mkatengeneze na Mungu, barikini ndoa yenu iwe safi na salama, alafu Mungu awape ile roho ambayo si ya woga, kwa sababu Mungu hakutupa roho ya woga, kwa sababu unapokuwa na stress, stress zinatokana kwamba na uoga. Uoga ukishaingia then zinatengeneza mfundo la mixed up, alafu ndo inakuwa stress kwa sababu tayari imekuwa imepile. Kwa hiyo kichwa, akili inakuwa hata utendaji kazi wake unakuwa ni mwingi, ndo unasababisha stress kwa sababu inakuwa mishipa imejaa vitu vitu vitu. Sasa muombe Mungu akupe hiyo nafasi ya kuto kuwa na uoga. Nafikiria hapo pia itawasaidia. After the break.
Karibuni tena. Tunaendelea. Anauliza, anasema hivi: jamani, shalom, mnisaidie, nina mtoto mmoja na mme wangu, sijaolewa ila mme wangu, sijaelewa hapo, sijaolewa ila mme wangu. Okay, tuendelee. Hataki kuamini. Okay, naomba, anasema sijaolewa ila mme wangu. Okay, sijaolewa, nafikiri hapo ndo mwisho.
Nasoma tu.
Ila mme wangu hataki kuamini, kuhamia nilipo na mtoto wetu. Siku ya birthday ya mtoto anasema nyumba ni ndogo sana. Wote tuna miaka ya 30. Yeye amepangisha kwingine ila mbali kidogo, 45 hours hour driving. Mimi nipo mjini, yeye anasema hawezi kumove in na mimi mjini, hapendi. Hapendi mjini, anataka hadi nikihamia nyumba kubwa mitaa alipo ndipo atajumuika nasi. Mimi huku nilipo nipo karibu na watu wanaonisaidia mtoto nikihitaji. Mtoto anamhitaji baba yake na naona kweli tunaweza endelea vyema kama tukiwa pamoja. Tumekuwa naye kwa karibu miaka 6 hapa UK. Mtoto anaingia 5 soon. Sasa nafanyaje? Okay, kama nimeelewa vizuri anamaanisha yeye hajaolewa ila yupo na huyu jamaa. Okay, na huyu jamaa hajaoa. Okay, ila sasa yeye wana mtoto mmoja. Huyu mtoto anakaribia miaka 5. Haya, huyu jamaa amepanga mbali, anaishi sehemu ya excuse me, anaishi mbali na yeye na mtoto. Huyu jamaa hataki kukaa na yeye na mtoto kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, nyumba ni ndogo, na sababu ya pili, yeye na mtoto wanaishi mjini. Huyu jamaa hapendi mjini. Unaona? Haya, kitu kingine anasema kuna birthday ya mtoto inakuja, ila huyu jamaa anasema siwezi kuja kwa sababu nyumba ndogo. Mpaka hapo sasa anasema anafanyaje kwenye situation kama hii? Nafikiria mtakuwa mmeelewa hilo swali. Haya, afanyaje?
Cha kwanza mimi ambacho nadhani ambacho nakiona kwenye hili swali ni kwamba dada, uko kwenye denial. Unaona, uko kwenye denial kabisa. The fact kwamba umezaa mtoto na huyu kaka haimaanishi kwamba wewe ni mke. Unajiita hiyo ni number one.
Number one.
Kwa hiyo yani ni usijiekee kwamba ni mme wako kwa sababu hajakuoa. Unajua ukishaolewa au ukioa ndio nani title yako inabadilika. Unajua unakuwa mke wa mtu, unakuwa mme wa mtu.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hiyo title hauko naye although umezaa naye.
Kwa hiyo huyu jamaa anaweza akaamua vinginevyo tu.
Anaweza akaamua vinginevyo. Kwa wewe mwenyewe inabidi uji yani u accept kwamba yule sio mme wako. Cha kwanza, yani usiwe katika denial, sababu itakusumbua sana, utajikuta kwamba unalazimisha vitu huyu kaka akufanyie, na kati huyu kaka anaangalia relationship ya kwenu kwa jicho la tofauti ambalo wewe unaliangalia.
Exactly.
You understand?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo usiwe in denial. Huyo ni mkaka ambao ulizaa naye tu, na bahati nzuri au whatever utakavyoiweka, na mtoto.
Yeah.
Okay, kwa hiyo ni the first question. Alafu pia the second issue ambayo naiona hapa ni kwamba inabidi wewe mwanamke Ufike mahali ujue kwamba wewe ni nani, unataka nini, unaonaje maisha yako ya mbele, like unataka nini yani, what do you see?
Mm-hmm.
Unaelewa eh? Kwa sababu unaongelea kwamba baba watoto huyu baba watoto anasema kwamba nyumba ni ndogo bla. Wewe unaonaje? Nyumba yako ni ndogo? Kwa sababu kwa ambacho kwake yeye ni kidogo, kwako wewe personal inaweza kuwa sio ndogo, na nategemea kwamba uko wapi financially, una uwezo huo, kwa sababu yani kama hutaweza kureview maisha yako kinamna hii au hutaweza kuangalia maisha yako kwa mtazamo huo, utajikuta kwamba unafanya vitu kwa kumplease huyu, alafu vinakustress, alafu labda ukija kuingia kwenye ndoa na yeye ikaja kuwa ni moto, ukajutia kwa nini hata in the first place uliingia katika hiyo ndoa. Kwa hiyo review your situation, wapi ulipo, kwa nini hapo hapo ulipo ni season ya kwako sasa hivi. Unaona eh? Kama wewe ni mtu ambao unamcha Mungu na vitu kama hivyo, ongea na Mungu akupe direction, ufanye nini, wakati gani, unanielewa? Sababu vitu vingine tunakuwa so overwhelmed kwa vitu ambavyo maybe wakati sio, yaani basi wakati wako wa kumove kwenye nyumba nyingine, alafu unasema kwamba ni 45 minutes. Kama ana upendo, it doesn't matter. It doesn't matter ni 2 hours drive, 3 hours drive. Watu wana go up the country, up and down, kwenda kuwaona ndugu zao na nini. It's love. Kama anakupenda kwa it doesn't matter. To me it doesn't matter. Kuwa na kukaa katika nyumba ndogo pia it doesn't matter. Kama anakupenda it does not matter, atakuja kwenye birthday ya huyo mtoto. Sasa kaka anatafuta excuses. Oh, nyumba ndogo. Oh, labda 45 minutes. Oh, mpaka labda uje uhamie hapo kwenye nyumba kubwa. Aliyekuambia nani kwamba mkiishi kwenye nyumba kubwa ndo mtakuwa mna amani, mna furaha, mna mapati na manini? Who said?
Mm-hmm.
No, hakuna ambaye anajua kesho. Nobody.
Yeah.
Kwa hiyo think, review your things, write them down, unaona, viandike chini, angalia, viweke kwenye maombi, nenda go back to God ili wewe mwenyewe as a person uwe na msimamo wa kwako as a person. Kwa sababu pia inaweza hata mbali na huyu kaka, marafiki pia, watu ambao wamekuzunguka wanaweza kwa kufanya kwamba ukajikuta kwamba unafanya vitu ku please watu au bila kufikiria the future, alafu baadaye ukaja ukaanza kujutia mambo. At the end of the day utabaki wewe na mtoto wako,
Mm. Ni kweli.
yaani itabaki wewe na mtoto wako. Kwa mimi nakuomba, mimi hata simconsider huyu kaka, mimi na focus na wewe dada. Check your life now, tomorrow, future. Unataka nini leo? Unataka nini kesho? Unataka nini 20 years to come?
Yeah.
Na Mungu ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu ambaye anatupatia kila kitu. Unaelewa? Hata kama ukiwa na mtoto, it does not mean kwamba hautapata mwanamume mwingine aje akuoe. No, he will provide for you, kwa sababu amepatia watu wengine. Mimi nilikuwa nasikiza something kwenye YouTube juzi, kuna mama anajulikana sana. Yeye ameolewa 3 times. Mume wa kwanza akakaa naye miezi 2 kafariki. Alikuwa kwamba that's done. Akaja apata tena mtu mume mwingine, akaolewa naye, and the husband sadly passed. Akajua that is it. Ameolewa tena, huyu ambaye ameolewa naye amekaa naye nearly like 20 something years. Kwa hiyo everything Mungu anakijua, yani system yetu hapa duniani iko mikononi mwa Mungu. Kwa check yourself, like just review things, alafu usikae kwa uoga. Uoga unakujaga kweli, unajua as binadamu you can't nani, lakini jaribu kukua content. Unaona kwamba nakaa kwenye nyumba ndogo it is sawa, there's tomorrow, you know the future is yani, you know the future is bright, you see, kesho itakuwa vizuri, jitahidi tu. Kwa hiyo siku zote kaka utakuwa unalia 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 unalosha mto sawa, lakini mimi nakuhakikisha kwamba kesho itakuwa better.
Kesho kutwa inaweza ikawa vurugu, lakini there's always, kwa hiyo tafadhali just review yourself, talk to the right people. Unaona, surround yourself in the right community yako, watu wako ambao wanaongea na wewe. Jaribu kupata watu ambao wanakuongesha, wanakupa matumaini, wanakuencourage na nini hivyo. Uangalie vitu yani in a different perspective, yani uangalie vitu kwa mtazamo mwingine.
Niangalie katika kitabu cha Luka 16 mstari wa 10 anasema hivi: aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Sasa kwa nini nasoma hivi? In English way anasema one who is faithful in a very little is also faithful in much, and one who is dishonest in very little is also dishonest in much. So anavyosema hivi inamaanisha huyo mtu ambaye yeye athamini kile kidogo chako ambacho Mungu amekupa sasa hivi, sina uhakika kama atathamini kile kikubwa chako ambacho unaweza kupata kesho. Kesho anaweza akaja na kitu kingine akakwambia, kwa sababu tunaishi mazingira ya UK umesema, akakwambia sipendi nyumba kwa sababu haina conservatory, au sipendi hii nyumba kwa sababu labda ni kubwa lakini vyumba vidogo, au eneo labda lina makelele, au sipendi eneo halina makelele, au sipendi kwa sababu sipo karibu na marafiki zangu.
Eneo lina makelele,
Kwa hiyo kitu ambacho naweza kukwambia ni kwamba pia kuna pointi ambayo umeongelea, umesema amesema hivi, amesema anamuona, anasema anaona tunaweza endelea, mtoto anamhitaji baba yake.
majirani wabaya.
Ni kweli, na naona kweli tunaweza endelea vema kama tukiwa pamoja. Ni kweli. Sasa dada, nikwambie kulingana na ulivyosikia hapa kwamba kuona kwako sio kuona kwake. Fahamu hiyo. Ndio maana kwenye familia kuna kitu kinaitwa, hebu nikusomee kitu kinaitwa katika nikusomee Peter. Hebu nikusomee Peter, umsikie Peter anasema, Peter waraka kwanza wa Peter 4 alafu mstari wa 8 anasemaje? 4 mstari wa 8 anasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Sasa niambie, togetherness iko wapi kati ya wewe na yeye? Unachokiona wewe, yeye anakiona? Yeye ingekuwa kwamba anachokiona na wewe unakiona, angetafuta namna ya kushabiana. Kwa nini nasema kushabiana? Kwamba angekwambia bwana, mimi niko huku, labda niko poa na ningependa labda tu wewe usogee sehemu kutoka mjini kwa sababu sipendi mjini na nyumba ni ndogo. Sawa, angeheshimu birthday ya mtoto, angesema kwenye birthday ya mtoto tutakuja tupambane hivyo hivyo hapo. Kwa wale ambao labda kama ni watu wengi umealika, tualike wachache kulingana na nyumba, alafu tuendelee na kulingana pia na hali halisi iliyopo sasa hivi, tualike watoto watu wachache, alafu birthday ifanyike ya mtoto, mtoto afurahi, amemwona baba, mimi nipo nini na nini, alafu tukae chini tupange, wewe na yeye mpange. Ndio ile kwamba umuonyeshe kile unachokiona naye aone jinsi unavyoona, ili imvae, ili mfikie mkutane katikati, kwamba wewe unapenda mjini kwa sababu uko karibu na watu wanaokusaidia mtoto, yeye apendi mjini kwa sababu ni too much crowd. Sasa kwa sababu hiyo mfanye mpatano, atafute, kwa sababu ni baba, yani ni mwanaume, au kama ni wewe, tafuta sehemu mwambie kwamba tukutane katikati, yeye ame mje katikati na wewe uende katikati, mkutane halfway. Hiyo itasaidia kama mna nia pamoja katika ile togetherness. Hebu tuangalie Wafilipi 2, Wafilipi, Philippians 2 mstari wa 2 anavyosema, anasema hivi: Anasema Wafilipi 2 mstari wa 2 anasema ijalizeni furaha yenu, ijalizeni furaha yangu ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Unaona, sasa swali linakuja, je, ni kweli mna nia mamoja? Ni kweli jinsi ambavyo unavyomtaka yeye afanye mna nia mamoja? Au ni jinsi matakwa yako yalivyo yeye ya kwake si jinsi ambavyo wewe unatamani? Kwa hiyo ingekuwa ni kwamba wote mnatamani kitu hicho hicho pamoja, ingerahisisha, ingewafikisha sehemu ambayo nyie ingewasaidia. Kwa hiyo hebu tuangalie kitabu kingine. Nilitaka kusoma kwanza hii ya Filipi 2 mstari wa 2, tuone jinsi kwa Kiingereza inasemaje, alafu tuangalie hii wa Ecclesiastes, sasa sijui hiyo. Okay, Mhubiri, okay. Ngoja tuangalie Filipi. Filipi 2 mstari wa 2 anasemaje? Anasema kwamba then make me truly happy by agreeing wholeheartedly with each other, loving one another and working together with one mind and purpose. Sasa hapa unajua kabisa you are not working together in one mind and in purpose. You are not. Mmetengana katika hali ya kwamba, alafu familia nyingi mnaweka kigezo kwamba because mna watoto ndio maana mnataka kuishi kwenye moto, mnataka kuishi kwenye sehemu ambayo haina amani, haina furaha, yani iko ovyo, mnaumizana mioyo eti mkifikiria kwamba mnawatendea watoto mema. Mimi kwa nia, kwa wema mzuri nikuambie kwamba mnawatendea watoto vibaya sana, kwa sababu there is no way a bad spirit can survive by itself. Always spirit mbovu inatafuta nafasi ya kuzaa, na spirit nzuri vile vile inatafutaga nafasi ya kuzaa. Huwezi ukakuta spirit moja iko sehemu moja yenyewe, kamwe hamna. Hivyo hivyo spirit zenu mbovu, wazazi ambao mko pamoja hivi mkisema kwamba kwa sababu ya watoto, amewatendea wale watoto mema, amwatendei wale watoto mema. Wale watoto watapata tu hizo spirit zenu mbaya, hata kama amgombani na watoto, mnaenda mnagombania chumbani, watoto wataishi kwenye moto ambao baadaye matunda yatakuwa sio matunda. Tusome hilo ambalo umesema, umelisoma, umelisema ni Mhubiri Ecclesiastes, Ecclesiastes, okay, Ecclesia.
Ecclesiastes.
All right. 4. Mhubiri 4:9 alafu mpaka 12. Anasemaje? Anasema hivi, two people are better off than one, for they can help each other succeed. If one person falls, the other can reach out and help. But someone who falls alone is in really trouble. Likewise, two people lying close together can keep each other warm. But how can one be warm alone? A person standing alone can be attacked and defeated, but two can attack back to back and conquer. Three are even better, for a triple branded cord is not easily broken. Sasa niwasomee kwa Kiswahili ili tuende pamoja, kwa sababu hizi lugha za kwazima hazinogi kama zile za permanent. Okay, hii ni umesema ni Mhubiri, eh? Mhubiri 4:9 alafu Tuone anatuambiaje. Anasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamwinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Yaani amini joto. Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampiga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Naona huyo jamaa anavyokuandikia ni mashairi mpaka mwenyewe unafu hapa unasema hapa lazima tu glue hii, lazima glue ikamate. Unaona hapa, mimi kukurahisishia ni kwamba muombe Mungu favor, muombe Mungu katika plani hii. Mungu kama unampenda huyu kaka, Mungu yeye ndo amrejeshe, sio wewe umrejeshe kwa nguvu zako na akili yako na matako yako na mtazamo wako, kwa sababu unavyoona si anavyoona yeye, na unavyotaka si anavyotaka yeye. Kwa hiyo wewe ile heshima ambayo unataka kumpa yeye hajairespect, hajaithamini. Kwa hiyo mpaka athamini ile heshima, then ndo anaweza ka figure out akakwambia sasa hapa tunaweza tukameet hapa na tukaendelea vizuri. Lakini ukifanya force unaweza ukajikuta unaondoka sehemu ambayo labda umekuwa comfortable. Let me ask you, kwa sababu uko UK, what if you are living in a council house? Sasa yeye anasemaje kwamba yeye hawezi kukaa hapo, anataka uondoke? Je, utaondoka utaacha ile au labda utaswap, labda utafanya nini? Hiyo ni mpaka ipatikane. Sasa mpaka muda ule wewe unaishije, yeye anaishije? Je, kuna nini ambacho yeye anaweza akafanya? Ndio maana nakwambia huyu anatafuta excuses kama ulivyosikia hapa. Inabidi uwe makini sana, uangalie mbele zaidi kuliko ulipo sasa hivi. Ukiangalia mbele utaona mafanikio mapana kuliko ulipo sasa hivi, kwa sababu unaweza ukastick na mtu ambaye si baraka kwako, si Mungu aliyemwandaa katika maisha yako. Kumbe ni wewe tu unatafuta, kwa sababu unafeel kwamba there is no other option. Umeweka malengo yako tu kwa huyu, kumbe yeye yuko ana malengo mengine. Kwa hiyo cha msingi dada, shukuru Mungu una mtoto, shukuru Mungu una maisha, una uwezo wa kufanya kazi, una uwezo wa kuona plan, survive. Shukuru Mungu kwa hivyo vitu. Alafu kushavishukuru vyote, sasa mweke kama okay, mtu ambaye unaweza ukamwambia akikataa, mpe time frame kwamba mi naomba to figure out, hii ndio ilivyo plani, kuna birthday ya mtoto, kuna kukaa pamoja, kama utaki nakupa, hebu fikiria ABC. Baada ya ukifika siku fulani hivi au mwezi fulani hivi vitu hujaweka sawa, basi we call it off. Kila mtu uondoke katika usalama. Na ukiondoka sasa katika usalama wako, make sure unapanga plani yako vizuri inayomtegemeza Mungu, inayosimama na Mungu zaidi. Ile atakayekuja unakaa naye kitako, una plani vizuri, kwa sababu we learn from our mistakes. Sasa usije ukajikuta ujifunzi kutokana na mistake alafu unaenda kuangukia kwenye mistakes zaidi. Natumaini mpaka hapo Mungu atakubariki sana sana sana, uwezo ukafikia hatua iliyo sahihi.
Yeah.
Full stop. Asanteni sana. Mungu awabariki wote ambao mmetusikiliza, mnaotufuatilia. Once again, subscribe, comment. Subscribe ni hilo neno jekundu hapo chini lililoandikwa tu, kiklik, kwa sababu wengine mnaweza mkisikia labda ni usemi tu. Ni hili neno hapa, tunaomba mlibonyeze. Alafu pia bonyeza kengele. Tumeisahau kengele yetu. Bonyeza kengele ili tunapoposti uwe wa kwanza kusikiliza na kuona, uwe wa kwanza kuwatumia wengine. Itapendeza. Na Mungu wa mbinguni anayetupa favor na akili kupita fahamu zetu za kawaida, basi aendelee kukuganga na wewe na kukirimia wokovu mkuu zaidi. Barikiwe sana. Until next time, Elwyn's TalkShow. Bye bye.
Bye.